Kwa tunamalizaje Shilole?
Na maliza ni kwamba tu watu wafanye kazi. Ngoja nikupe siri. Unajua hawa watu wanasema, oh, Shishi anapenda, kwa nini anapenda wanaume lika lake? Sasa unataka niwe na mwanaume wa aina gani? Wale wadada hawafanyi kazi. Hawataki kufanya kazi, wanataka kukaa ndani wajipambe kama mapambo. Wanataka kukaa ndani kama utumbo, wanatafuta mashuga daddy.
Wapate mashuga dadi.
Sana unakuta sugar daddy ana mkewe, ana watoto, ana familia. Kwa hiyo anguko lao waga ni baya sana.
Akirudi tu nyumbani baba wao imeisha.
Hamu, yani hivi hata akiumwa anaweza kuumwa peke yake, hamna wa kumsaidia. Sasa mimi lazima na mtu akunisaidia nikiumwa. Kwa mimi lazima nimeangalia mbali ujue.
Kabisa. Kwa nyinyi mna furaha.
Alafu Romi sio mdogo, Romi ana mwili tu mwembamba kama Steve Nyerere. Romi ni mkubwa. Mimi na Romi tuko sawa.
Miaka 30 na ngapi? 2, 31.
Romi ana miaka 32, mimi na miaka 33. Sasa mwaka mmoja ni mwaka na wenyewe. Mwanaume anataka mimi mwanaume hata miaka 18 ananioa.
Kwa na yeye alionekana yuko kwenye ndoa, sasa wewe ndo kama umeenda kuharibu.
Kila mmoja alikuwa yuko tayari single. Mimi nilikuwa single na alikuwa single. Msitafute mabaya hapa. Waliachana kimpango wao na mimi niliachana na mwanaume wangu kimpango wangu. Tumekutana juu kwa juu, tukaunganisha mambo yakawa mazuri. Au unasemaje Alo?
Hivyo hivyo.
Ni uongo kweli?
Hivyo hivyo.
Alomi alikuja akiwa si alikuwa mpweke?
Single. Tumempokea single.
Sasa tuko vizuri, Shishi Food tuna muungano.
Kwa hata akiwa kwenye ndoa alikuwa mna mawasiliano, mlikuwa
Alomi alikuwa mshikaji wangu of course long time. Simeshakwambia tumefanya kazi alafu baada kabla ya hapo alikuwa boyfriend wangu miaka hiyo iliyopita. Shemeji naogopa. Sasa je? Mimi nashangaa oya mashehe wanaendelea huko. Peleka maiki huko. Yule anajua, huyo ndo rafiki yake Romi. Njoo shemeji. Njoo nisaidie, wameniandama.
sasa watu wanaamini hawaachanagi watu, ndio maana imekuwa rahisi mmerudi.
Nani kakwambia? Mimi ndo nimerudiana na bwana wangu. Romi bwana wangu. Kwa nikaona hata nisihangaike, bora nirudi kwa ule mtu ambaye nimemzoea. Na huyu hajawahi, ananiogopa, ananiheshimu kama mke.
Ana mkono wa kupiga.
Asante mamangu, njoo tusaidie tupe.
Eti kaka ulikuwa unasemaje? Unafahamu
Hakikisha tu wala
Ah, ni muda mrefu sana mahusiano hayo, long time.
wewe na Romi mkoje?
Mimi Romi ni baba yangu, Romi ni rafiki yangu, Romi ni ndugu yangu.
Ukisema baba unamaanisha nini? Bado unaona mtu mzima wewe.
Ah, nikisema baba kwa sababu amenifundisha mimi kazi ya photographer. Yes.
Okay, kwa yani hao walikuwa wanajua kitambo hicho.
Long time ago.
Sasa wewe usikii malalamiko ya shemeji yako yule mwingine ya kwamba analalamika ndoa yake imeingiliwa.
Ah, hapana, hamna. Yaani shemeji yangu au mama yangu ule yuko sawa kabisa, hana shida na mahusiano ya Shishi na Romi, hana tatizo kabisa, anaendelea na malezi ya mwanae kabisa. Yaani hakuna chochote kibaya ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi.
Romi anajali yule mtoto wa kule kwenye ile familia.
Ah, 100%. 100%.
mimi ndo mimi unavyoniona hapa, sikubali, na hakikisha kila wiki hela inaenda. Kwa anafanya kazi, kabla hajanipa hela namwambia toa na hela ya mtoto. Na maziwa yanaenda na vitu vingine vyote vinaenda. Kwenye hilo mimi mwenyewe ni mzazi, sitokubali. Yes.
Na
Waliachana kwa mambo yao wenyewe ambao hayanihusu. Hata wengine wanaachana. Wewe hujawahi kuachana wewe? Hujawahi kuachana?
nimeachwa.
Umeshaachwa. Nakujua na ulivyo mpole. Lazima fujo ziwe nyingi.
Sema inaonekana kama amekuja kuongeza furaha zaidi kwa sababu hata tunaona kwenye production zako sasa hivi picha picha nyingi, video kazi, yani uko serious sana.
Aloni unasemaje?
Hivyo hivyo.
Meneja anaonekana wewe unalosema yeye kamaliza.
Yaani nakwambia hivi sisi tuko vizuri. Si nakwambia sisi tuko vizuri kabisa.